Kamera ya MAHAASIN TV imeshuhudia wagonjwa waliofika zahanati ya ADK mjini Kibaya wakiondoka baada ya kukosekana kwa idadi maalum ya wagonjwa waliohitajika katika zoezi la operesheni za macho. Baadhi ya wagonjwa wenye matatizo ya macho wamesema kuahirishwa kwa huduma hiyo kutawagharimu fedha nyingi kwenda mikoani kusaka huduma.
Tuliandikiwa kwenda Mvumi Dodoma, na maana kwamba hali yenyewe mbaya, hali ya chakula mbaya, na maana kwamba chakula hatujapata mwaka huu, hatujafaidika. Tulitegemea kwamba hapa ndio tutapata huduma.
Ngoja turudi nyumbani tukajipange upya huko ya Mvumi.
Mgonjwa mpaka Mvumi, kwa sababu nauli tumeishasemekana hapa, mtu mmoja kwenda Mvumi na kurudi elfu ngapi? 30,000. Bado hujala, bado hujatengenezewa hiyo jicho. Kwa hiyo kwa mwaka unavyoonyesha huu mwaka ni mgumu sana.
Kwa upande wake, Samuel Mazengo, muuguzi msaidizi katika zahanati hiyo, amesema uchache wa ugonjwa umechangia huduma hiyo kutotolewa.
Ni kweli tulikuwa tunataka kufanya operation leo, lakini tumeshindwa kwa sababu ya uchache wa wagonjwa ambao walikuja walikuwa wameripoti kwa ajili ya hilo zoezi. Na tulitegemea kwa sababu operation zetu tunafanya kwa ushirikiano na madaktari wa Mvumi, na wao wanapenda wagonjwa kwa sababu ya gharama za uendeshaji.
Sara Wekimberwa ni muuguzi mfawidhi katika zahanati hiyo, ameonyesha ukubwa wa tatizo la macho wilayani Kiteto na jitihada zinazofanyika.
Ukubwa wa tatizo la macho hapa Kiteto ni kama maeneo mengine yaliyoko hapa Tanzania. Ukiacha wale walioko karibu na kwenye miji mikubwa, wale wanapata hizi huduma kwa urahisi, kwa sababu hata wataalamu wanaowatembelea au wanaowakuta vituoni ni wengi. Hapa Kiteto tunao wataalamu sio wengi sana, na kituo hiki tuseme ni kama chenyewe kwa wakati huu, ukiacha huduma ambazo zimeanza siku hizi kwenye hospitali ya wilaya hapa Kiteto.
Mtazamaji, hawa ni watu wenye matatizo ya macho wanaoondoka katika zahanati ya ADK mjini Kibaya baada ya kukosa huduma za operation kufuatia uchache wao uliofanya washindwe kumudu gharama za ujio wa madaktari bingwa kutoka Mvumi mjini Dodoma. Nikiripotia MAHAASIN TV kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.